Yes, we can't end Entrepreneurship Tuesday without putting a spotlight on somebody who's giving back to the community as it is supposed to be. So right in studio with me, I have the author of Mbugi Majarara and CEO and founder of Soulstone Foundation, which is an organization that is giving back to the kids in the country. Karibu sana, Mr. Kariuki.
Nashukuru sana kwa kunialika na kufika huku. I'm so humbled to have you guys.
I'm so happy to have you.
Or you guys having me in the studio.
It can be either way.
Yeah.
But karibu sana, Mr. Kariuki.
Thank you.
I've always been meeting you. We've worked on some projects together before. Yeah, tumefanya vitu zingine pamoja, but I never knew you were an author.
Yeah.
And vernacular in particular.
Yeah.
Na una promote culture kabisa kabisa.
Yes.
So maybe before we can talk about Soulstone Foundation na kugive back to the community, unaweza introduce yourself alafu tuongee juu ya kitabu. Kamera yako ni number 4.
Good. My name is Kariuki Muru Wa Kimani. As in, that's my identity in art. I'm a presenter with Coro FM, still in the KBC, and I've been doing this for quite some time. I'm the CEO to Soulstone Foundation, which is an arts and sports organization. And I'm the author of the book, Mbugi Majarara, because of my passion in culture.
Yes, and just for your information, half the natives of where Kariuki comes from in studio could not pronounce the title of this book quite well. I've tried, nimepewa 9 out of 10 marks hapa na Mr. Kariuki, but maybe unaweza tuambia hii title inamaanisha nini kwa wale waelewi?
Mbugi Majarara is it's a little bit poetic, or it's like an idiom. Eh? So it's seeing very far. Mbugi is like a seed. Majarara is the horizon. So you're watching that seed from the horizon. So you can see very far. That seed can sprout and be either, yeah.
So a seed might be in the horizon. Some people might not see it now.
Yeah.
But ikisprout imee watu wengine wataiona. Na kuna wale wataiona kama bado ni seed.
Yes.
All right, something like that.
Yeah. Na kuna wale hawataiona ikiwa seed, wataona kamawe.
Okay.
So the thing is, in Kikuyu or in so many cultural mother tongue languages, things were not so direct.
Powerful.
Communication, you had to think about every word you are given. And because the book is about different cultural practices of different tribes in Kenya, I took my mother tongue and decided to give to the people from the angle I can really relate to. Instead of copy-pasting or doing something, it's me who is inside that book. It's what is literally from Yes.
Your perspective of different Kenyan cultures.
Yeah.
All right. So you studied different Kenyan cultures. You took your time, you studied, you interacted with different Kenyan cultures, people from different Kenyan cultures, and then you compiled it to a book.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah, I compiled it.
Why did you decide to write it in a particular language and vernacular in particular?
Starting from a particular language, then it will spread to other languages as needs be.
All right.
But I don't think my viewers will ever expect me to write this in English. So, I'm sorry. So what usually happens is I'm passionately into culture, and I really love learning about other people's culture. And I was doing a program in our radio station, and that program went on for 5 years. So I decided to take half of the program and do it a volume 1 book. So I'm still expecting I'll be able to do the volume 2 maybe next year, because it's still in the process.
All right.
And I'm thinking, now the other one is Build Our Boundaries.
Within our boundaries and some beyond our boundaries.
All right.
Because I've been doing that, I've started all those cultures, and I've tried to make my leg move a little bit and go and see that things happen.
All right. Since you're passionate about culture, do you think if Kenyans take time to understand cultures of other Kenyans, it might solve our problem of division or divisive politics?
Yeah. Yes. In fact, if you can read the first few pages of the book, it's about we should come together because we are one. Because when you find out all these cultures and their origin and how things move, Kikuyus have a very different, a small different angle from the Maasai, from the people from Western and all those things. You find that just simple differences, small differences. Otherwise, everything else, the passage are almost the same.
And
There are these ceremonies which are done when a child is born. There are initiation ceremonies, marriage ceremonies, death ceremonies.
marriage, death,
They are always five. There is no other culture which have more than five.
Which
They are always five. And the way they are moved or the way they are practiced, it's the same thing. Yeah.
So understanding of different cultures is a step in the right direction.
And you see, be seeing everybody as your brother and sister.
All right.
When you go to like these days, people are really intermarrying.
Bob.
So what happens is when you go to that other place, you start wondering, now how is this ceremony going to be? When wazee come, wanawambia no, hivi ni vile tu mnafanyaga kwenu, hapa ndio tutachange kidogo. Na it's okay.
Powerful. Talking about understanding cultures, kuna stereotype nyingi zina exist. Like since the older generation is predominantly tribal, we can't, hatuwezi move from your fact. So kuna vitu maybe msichana ataambiwa ukiolewa na mtu wa hiyo upande ingine utalala na maiti, sijui ukifanya nini, ukioa hiyo upande ingine sijui uta different kinds of things that they use to dominate our minds and encourage the culture of tribalism.
Yeah.
Ningetaka kujua hii show yako ulikuwa una approach aje? Mlikuwa mna approach hizi stereotypes pia?
I was taking the positive side and the positive ideologies of different cultural practices. So what?
But sometimes it's good to laugh about these things as well, because
Yeah. Now, what usually happened is when I'm doing some interview with the wazee kutoka na huko na huko, naona ai, hapana, hiyo siwezi ipeleka on air 'cause now hata mimi imenishida. 'Cause kama kuna hiyo ya hawa watu wa Western, utalala na maiti, then if you are a lady, bwanako amekufa, watu wao mabrothers ndio sasa wanakuvamia, sasa story yako sasa ni kugawanywa tu. Unaona hiyo huwezi ipeleka iende kwa yeah.
Hewani.
Kuna zingine za coast, mtu akikufa mnachonga kamchongo mnaiweka hapo. Unaona inakukumbusha vitu mingi sana. Kama sasa kuna wengine mtu akikufa alikuwa anarushwa tu kwa msitu ama kwa bahari, sio story inaisha.
Kwa bahari. Au kwa msi.
So kuna zile huwezi patia watu 'cause still people at this moment hawaja decide kabisa some of these things like kufanya ama hataendelea ama ni nini watafanya na nini hatafanya.
Kama wataendelea kufanya ama wataacha.
'Cause kama burial sasa, unaona kuna watu wengi sana wametoka kutoka kwa kubali, wanapeleka mtu anachomwa, hiyo kamzigo inakuwa kidogo, hiyo story inaisha na tuna save environment.
Yeah. Na tuna save environment.
Umeona watu mpaka akina Wangari Maathai walifanya hivyo. Kuna wale wamestick kwa hiyo hiyo, lazima tuchimbe futi 6 mtu wetu tuweke, mpaka kuna wale wanaweka mawe, huyo mtu atakuwa hapo forever.
Forever.
You see, na mimi najua mtu akikufa amekufa. Hiyo story crash.
So it's very important just to understand where somebody is coming from and their cultures and get to integrate.
Yeah.
Yeah, usimchukulie ati vibaya or, yeah.
Powerful. Hiyo si reason tulikuja kuongea na wewe hapa leo, but kwa sasa naweza waambia, how can they get a hold of this book?
They can call me through my number.
They can call you
I'll be giving my number at the end of the show, I think.
At the end of the show.
Yes.
But maybe unaweza wapea tu sahi bado, alafu at the end of the show tena
Alafu ndio nipate pesa kwa M-Pesa.
Mapema mapema na uambie bei pia.
Yeah. 0721 860 837 is my number. Unaweza rusha hiyo pesa yote hapa, alafu uniambie sako ya kwenu ya matatu. Hiyo kitabu inakufikagia hiyo hiyo siku. That same same day.
I like that. How much is the book?
The book is 1K.
Alright, utanifundisha ku pronounce tena.
Bugima Jarara.
Bugi Majarara.
Yes, it's a very interesting book.
Hiyo nimepata 9 over, sasa ni 9.5 over 10.
Yes, hii umeenda.
Thank you very much.
Uko poa. Yes.
Soulstone Foundation.
Yeah.
This is a platform, you're using your platform kama radio presenter to give back to the community.
Yes. Yes.
And recently you had an event. It's talent and sports.
Yes.
Umeamua kufocus on talent and sports under Soulstone Foundation.
Yes. Foundation, yeah.
Mbona talent and sports in particular? Mbona si education? Mbona si sanitary pads? Because people tend to focus on different things when giving back.
Yes.
You decided to focus on arts and sports.
Yeah. Yes. Kwa education hapo tuko ndani kabisa, lakini kwa sanitary na hizo zingine wacha tuache.
Anasema tu examples za vitu nimesikia.
Yeah, for example. Now, I've been an artist for the last 25 years. I was an athlete. Tulikuwa na train kitambo huko, wakati tulikuwa tuna trainia huko Moi International Sports Center. Lakini nikaona bio nachoka sana. So I just decided, let me do another exciting thing. I'm a professional dancer. I was training with a dancer.
Professional what? Eish.
I've been with the Safari Cats.
There's so many things that I don't know about you, Kariuki.
Yeah. I've been with the Safari Cats. Nikafika Wild Tiger. Tukaendelea hivyo. Na hizi ni juzi juzi.
Hizi ni siku zako za mbio lakini?
Unaona weight ni karibu 102.
Oh. Okay.
So huku ni Gatundu, tuna trainiaga bio Gatundu. So wakati after kukaa kidogo kwa dancing like 3 years, tukiwa na machali wengine tukaona bado this is not really exciting. We became acrobat. So they are
Ukakuwa acro.
in fact during my time.
Ni lakini ni wewe ulikuwa unabebana. Wewe huko unabebwa, si ndio?
Hapana, sasa ni mimi nimeinuliwa juu.
Ah, no.
Hapo ni mimi nimeinuliwa juu. Huku ni China. So yeah,
China, China ama China town ya Nairobi. China kwenyewe.
China kwenyewe.
All right.
Huku ni Taiwan. Juu Taiwan is a province in China. I was working there. We did 8 months show. Tukakaa huko. So tuka train acrobatics na tukaendelea na mambo ikafika hapo ndio after kufanya job sana, kuna contract moja nilipata Malaysia. So nilienda Malaysia nikapiga hiyo show for 8 months. Nikafeel nimeearn pesa naweza rudishia society. So I registered. Hapa ni Murang'a. Tulikuwa tumeenda Murang'a.
Usiniambie uko hapa pia wewe.
Niko pahali.
Uko mahali hapa.
Niko pahali.
Okay.
So tukaenda, nikapiga, nikakuja nikaregister NGO. Soulstone Foundation is a fully registered NGO. Giving
That is after you came from Malaysia.
Yes. After kufeel kama na choka choka mwili. So yeah.
It happens.
Lakini si ati unaweza toka mbio nikosa kukufikia.
All right.
So nika register NGO, nikaenda Gatundu, nikaanza sasa kukusanya vijana. Kuna kitu ilikuwa inanisumbua sana juu vijana hapo hiyo time walikuwa idle, walikuwa wanazivuta kweli, kuchapa sasa zinaenda kufinya tu machupa mpaka na hizo stori zote. So nikaona hawa machali wanajiwaste na geta pia.
Ngeta. Wajua mtamu ni ngeta.
So
Ndio wapate ya kesho.
na juu walikuwa mabeste wangu sana, juu walikuwa wananiona ati siwezi pigika ama hata nikigongwa na kitu siwezi feel pain.
Nikamwambia kujeni mtrain. Kwanza mkitrain na mimi geta ni mpaka na kidole hivi. Mtu anaanguka. Unatoka na ile kitu unatoka nayo.
So that's how you convinced them.
Yes. Wakajua wacha twende tu train. Lakini hawa machali hakuna mtu alikumbuka kurudi jioni kwa rudi. Juu ya kuchoka. Tulikuwa tunapiga tizi 5 good hours. Kama weda. Hakuna kukula, kukunywa tu ni tumaji hapo kidogo. Na huko hakuna, there is no facility. So ni nje kwa ground, kwa vumbi red carpet. Tunachapa Hivyo.
Ati kwa vumbi red carpet. O vumbi ya Gatundu ni ile red carpet kabisa.
Unacheki?
Naiona.
So what happened after 2-3 months, wale walikuwa walichoka sana, wakaenda hawakurudi. Wakaenda kuanza kufanya kazi home na hivyo. Na tukaendelea hivyo. Pahali kulikuwa kuna piganwa geta, hakukuwa ipiganwa geta tena Gatundu. Na ikakuwa hivyo. So I've been training them. Niko na collaboration na
This one action ilimaliza crime in a certain small area.
Yeah.
So you decided to expand.
Sasa ndio nikaenda nikachukua nika overhaul, nikapatiwa Youth Empowerment Center Gatundu. Iko hall poa na the government really supported me. So ikakuwa ni class.
Is it the national government ama the county government?
The national government. Ikakuwa sasa ni class. Na hiyo class ikakuwa lazima mfike hii time, mtoke hii time. Na Yeah.
Discipline is key. Naona umevaa hata kama general.
I love green.
You love green.
Yeah. So na ikakuwa ni hivyo. And from there we have seen so many guys, we have taken so many guys to China for further education on arts and sport. Niko na collaboration na shule inaitwa Hubei Art School. Every year napelekanga not less than 5 guys fully sponsored na wanapata kakitu per day. At least mtu akirudi nyumbani, juu watu hata ukienda kusoma, ukienda tu nje wanajua ameenda kuchukua do.
Kakitu muhimu,
Sasa at least, Kilo 3 za sukari unapatia watu wenu.
Urudi na kakitu watu.
At least wanaacha kuuliza kwani ilikuwa majuu gani. So after 1 year wanarudi wanaendelea. And then last year I was lucky enough kucollaborate na Ministry of Commerce ya China. So nikaanza kupatiwa art seminars ama art short courses. Last year nikapeleka vijana 6 wakaenda waka train kuhusu beekeeping. This year kuna wale wako huko wana train jewelry making. Na so I have those in jewelry making school and those in acrobatic school.
Powerful. Is this only in Gatundu?
Hao watu wanatokaga far.
Wanatoka different places in the country.
Lakini ni wale wanaweza jifikisha. Juu hatujaweza kujimudu ile tunaweza pata fare ya kulipia vijana wanakuja na nawarudisha kwao. So ni wale surrounding Gatundu.
All right. How do you find the time between being a radio host, produce programs zako na ku give back to the community as you're giving back in a very powerful way like this?
I think God gave me one thing. Just forget about pain and kuchoka. Just do what you can do. Na hauta drop. Na sijai drop, so I wakes up at most, kama leo niliamka 3, nikakuja nishamaliza session yangu. Na sasa unaona tuko hapa. So kutoka hapa tena ni kukimbia Gatundu. Nenda niangalie maboys wakitoka. And
Kujituma kabisa. Thank you very much, Mr. Kariuki, for coming through to Y in the Morning. Tunakushukuru sana.
Mbugi Majarara.
Call Mr. Kariuki to pick this book up, Mbugi Majarara. It's something for the culture and it's something for the Kenyan culture. And yes, you can tune into Coro FM every single morning just to get a taste of what you're about. He's a very funny guy.
Yeah, by the way, naletanga sports. Coro FM. Na we have 5 sessions. Kutoka asubuhi mpaka jioni. Then on Saturday we have a sports show, Kukuru Kakara, from 5 to 9 to 8. Na tunachezanga super secular hits. So hizo zinaweza fanya nini?
And then nilikuwa nataka kuwaomba tafadhali, like our Facebook page, ndio tupelekane pamoja.
That is that.
Soulstone Foundation kwa Facebook. Hit the like button, uliza swali yoyote, na unaweza tu visit kwa website yetu www.soulstonefoundation.org.
Thank you very much, Mr. Kariuki. Thank you very much for gracing our studio. Tunakushukuru sana, endelea na moyo huo huo na kazi huo huo.
Hata mimi nashukuru sana.
Asante sana. It's been quite a ride on Y in the Morning today for Entrepreneurship Tuesday.
Yes.
We went from Embu County to Gatundu County to Kisumu County. We are representing for all the 47 counties. And if you're watching us from any one of the 47 counties and you'd like to share your story, either you're an entrepreneur or an artist, or you're doing something impactful to the society, just hit us up on Y254 channel on Twitter, Y254 underscore channel on Instagram, and Y254 on Facebook. Or you can hit me up directly at It's Barry Mo or Hilda Wathithi or Kalam Yuval. Hashtag is Y in the Morning. So I'll see you guys tomorrow for Queen's Wednesday. Just have a good time for the rest of the day.